Sekta ya elimu kuanzia mwaka 2021 2022 hadi kuishia Januari mwaka 2024, mkoa umepokea jumla shilingi bilioni 63 milioni 627 laki 6 872 na senti 41 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya sekta ya elimu. Ujenzi wa vyumba vya madarasa 464 katika shule za sekondari, madarasa 172 katika shule shikizi. Yaani kuna zile shule ambazo zilikuwa zina madarasa ya nyasi, zilikuwa wanasomea chini ya mikorosho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea pesa hizi na tuweze kuondoa madarasa ya nyasi pamoja na watu kusomea maeneo ambayo hayaridhishi na kupelekea kujenga madarasa haya 172 kwenye mashule sikizi, lakini pia na madarasa 464 kwenye upande wa sekondari. Na hapa tumetumia zaidi ya bilioni 12 na milioni 880. Ujenzi wa shule mpya 8 za sekondari ambazo ukienda kule Mjere, Bondeni, Chimala, Lualaje, Kingili, Iziwa na Itende kupitia mradi wa SEQUIP zaidi ya bilioni 4 na milioni 180 zimejenga madarasa, na madarasa ni ya kisasa kabisa, na ukifika katika shule hizo unaweza ukasema kwamba haya madarasa yamejengwa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa shule 11 mpya na vyumba vya madarasa katika mradi wa BOOST zaidi ya bilioni 8 na milioni 120. Ujenzi wa shule 7 mpya. Tumejenga shule 7 mpya kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zimetumika zaidi ya bilioni 4 na milioni 882. Ujenzi wa shule maalum ya wasichana ya mkoa, ambapo katika mkoa wetu wa Mbeya tuna shule ya wasichana ambayo imetafutwa, imejengwa katika eneo zuri kabisa na location nzuri pale Kyela, ambapo shule ile imejengwa katika kata ya Busale, lakini ukiangalia kwa viwango vinavyojengwa ile shule ni shule ya kisasa kabisa na itakwenda kuchukua wanafunzi takribani wa Tanzania hii, lakini hususan na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli kwenye hili la shule ya wasichana ya mkoa zaidi ya 3, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpe maua yake. Jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 965 zilipokelewa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule ya sekondari kwa ajili ya maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi ya kidato cha kwanza mwaka 2024. Ukweli ni kwamba zaidi ya mabomu 42 na kadhalika tumetekeleza, na ndio maana hata wananchi sasa hivi kwenye michango imepungua kwa ajili ya kuwachangisha, kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa madarasa na miundombinu ya elimu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutoa kimasomaso. Ni sambamba na hilo, tuna upande wa VETA, tumejenga VETA halmashauri ya wilaya Mbarali, halmashauri ya wilaya Chunya, lakini pia tuko mbioni kujenga VETA nyingine katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe.